Unaruka unakwenda kwenye prophet, unaruka kwenda kwenye prophet. Acha masuala ya maprofet. Prophet mkubwa ni kitabu Mungu ametupatia. Katika kitabu hiki haijaandikwa ya kusema kuwa ni mapasta ama maprofet watakayekuombea wewe. Una uwezo na pia una uwezo wa kuweza kupata kitabu hiki. Kitabu hiki ndiyo katiba ya maisha yako wewe, sio katiba ya maisha msimamizi wa Mungu ili aweze kutamka jambo katika maisha yako. Hapana. Kwanza matatizo yako mengi wewe unaelewa peke yako, sio mpaka umpitie pasta au msimamizi. Hapana. Matatizo yako wewe mwenyewe, ingia kwenye kitabu hiki, mshtakie Mungu. Mshtakie Mungu, alafu one kama Mungu hatatenda yale wewe unayefikiria ni makubwa. Yale wewe unayefikiria ni makubwa. Ninakuambia dakika ina size, kwa kuwa nina ile imani na nina ile kuamini ya kuwa Mungu aliyetenda maajabu katika maisha ya watu wengine, maisha yetu sisi wote, atatenda maajabu katika maisha yako. Hakuna jambo lililokuwa kubwa. Nakwambia kweli, unaweza kuwa unalala unaota ndoto za woga, unaamka unatafuta kukimbia nyumba. Unakimbia nyumba yako? Hapana, huyo ni upumbavu kabisa. Ingia katika neno la Mungu. Ingia katika neno la Mungu. Acha hiki kitabu kiingie moyoni mwako, roho yako. Neno la Mungu leo linachemka huko usiku na mchana. Ndugu yangu, kaka yangu, ukianza mwezi wa 12, ikifika mwezi wa 12 mwaka kesho utaniambia dada ulisema. Acha mambo ya kwenda kwa waganga, unalipa pesa zako. Unajua kitu kimoja nikufahamishe. Ukipata mganga mjini ule mwenye kuomba pesa, utatumika, unatoa jasho, unapata hizo pesa, unaenda kumpatia mganga. Unapata hiyo hela au pesa, unaenda kumpatia mganga. Huyo mganga na wale wenye kukutesa ni wana kazi yao ni moja, mchezo wao ni mmoja. Wale wenye kukutesa wataambia, amekuja kukulilia, acha turegeze kamba. Wanaregeza kamba. Wakishakuregeza kamba, wanakupa mwezi mmoja, miezi miwili. Ushatoa, umeshalipa kule. Mwezi mmoja matatizo yanaanza vile vile. Yale yale kama mwanzo, tena ya kuzidia yanakuanzia. Sasa nini upoteze muda? Kwanza unapoteza muda. Kwanza unapoteza pesa zako. Ya tatu, ufalme wa mbinguni unakuangalia unasema mtoto huyu anahangaika kweli. Kwa sababu kama kifo kikikupata wakati ule, unahangaika kwa hao waganga chini na juu. Dada, kaka, sifikiri kama ule mlango, ile njia nyororo utaweza kupita. Bwana asifiwe. Lakini ninaomba dakika ina size, Mungu akuongelee katika moyo wako, roho na akili, ili uweze kubadilika na kumfuata yeye kwa uwezo wa jina la Yesu. Kwa uwezo wa jina la Yesu. Kitu kimoja na kuomba dakika ina size. Kipindi hiki ni kipindi cha kuweza kukutana sisi wote pamoja kwa nia moja, tuombe Mungu. Zile tatizo unazo, unaweza ukapiga simu ili tuweze kuomba. Kama una tatizo yoyote, piga simu. Unaweza ukapiga simu wenyewe, hujui kupiga simu maana yake nini? Unaweza ukatelefone. Unaweza ukatelefone dakika ina size, tuweze kuomba. Tuweze kusimamisha stop kwa kila jambo lolote lile. Huyu ni mwaka 2010, dada yangu, kaka yangu. Unataka 2011 iwe tofauti ya mwaka huyu. Lakini ninakuambiaje? Unapaswa kusimama kwenye miguu yako. Ukiwa kwenye vita hauikai chini. Ukiwa kwenye vita unasimama. Na strategy zako zinapaswa kubadilika. Ulikuwa unaenda kwa maprofet, lakini hivi wewe sio maprofet tena. Wewe unachukua Biblia yako, ukitaka kununua nunua, ukitaka download kwenye internet chukua, ili usimame msimamo. Vita ni vita yako mwenyewe. Kwa Kiingereza wanasema do it, the business of do it yourself. Do it yourself. Wewe ndio unajua yule shangazi, wewe ndio unajua yule mjomba, wewe ndio unajua yule jirani kule kijijini, ule mbaya, ule aliyesema tutaona kama kule kwa ile familia kutatoka chochote. Wewe ndio unawaelewa. Na kwa hiyo Mungu amekupatia silaha, na silaha yako ni hii Biblia. Unaona? Ni biashara ya fanya kazi peke yako. Business of doing it yourself. Kwa Kiswahili tutatranslate fanya kazi peke yako. Acha kuhangaika kwa wafumu na waganga, acha kuhangaika kwa mapasta na maprofet, kwa kuwa wewe Mungu anaweza kusikia sauti yako kabla hata sauti ya pasta wako. Hiyo ninaamini kabisa. Pasta namwendea sana matatizo yake, sana mke wake na watoto wake, na bibi yake na watoto wake, na shida zake zingine. Kwa nini uamini kama yule pasta ndio mwenyewe maombi yake anafika kwa Mungu haraka? Wewe kuna vizuizi gani unavyo vinaofanya wewe huwezi kuomba Mungu mwenyewe? Kipindi hiki ni kipindi cha kuweza kukupa nguvu na ujasiri. Usimame kwenye miguu yako, pigana vita mwenyewe. Alafu kwa kusaidiana sisi wote pamoja tutashinda kwa uwezo wa jina la Yesu.
Tutashinda kwa uwezo wa jina la Yesu. Ninaomba dakika ina size popote pale mlipo, ndugu zangu Waswahili, popote pale mlipo, ninaomba ukiwa una swala lolote, piga simu tuombe, tuungane kwenye maombi. Piga simu dakika ina size. Hakuna swala kubwa kwa Mungu, maswala yote, lolote lile, lolote lile Biblia inasema mtakaloomba kwa mashirikiano wawili ama watatu wenu, yote nitatenda. Unaona, usiwe na hofu, usiwe na mashaka ya kusema kama Mungu atafanya nini. Mungu anatusikia, Mungu anakujua. Biblia inasema kama anakujua kabla hujazaliwa, anajua nywele za kichwani kwako zote kwa hesabu, wewe mwenyewe hauzijui, na ukizinyoa ukizishika kwenye mikono kuzihesabu utashindwa. Lakini Baba aliye juu mbinguni, Al Shaddai, Mungu mwenye uwezo, yeye jana leo hata milele na milele, anajua nywele zote zenye kuwa kwenye kichwa chako, yale yote uliyotenda kabla wazazi wako waliotenda, mababu zako walitenda, yeye Mungu anajua yote. Sasa kwa hiyo usiwe unatafuta intermediary, unatafuta mtu wa kukupeleka kwa Mungu. Hakuna. Wakati Mungu alikuumba alipitia nani? Mungu alikuumba peke yake, na anasema amekuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo ninakushauri ndugu yangu, popote pale unafuata kipindi hiki, mfuate Mungu peke yake. Fuata Mungu peke yake. Yale matatizo unayo, simu yangu unaiona, email address yangu unaiona. Ukiwa na shida yoyote hiyo, kwa umoja, kwa mashirikiano, tuongee lugha moja. Manake lugha moja sio kuongea Kiswahili peke yake. Lugha moja ni kuongea ile neno, lugha ile ya kuelewana katika masikilizano. Halo? Karibu sana.
Hello. Hello.
Halo, karibu sana kwa kipindi hiki dada. Jina lako nani na unapiga kutokea wapi?
Jina langu Mado, naita hapa katikati nchi ya London.
Oh, asante sana.
Nashukuru Mungu sana juu ya hii habari njema katikati lugha yetu ya Swahili.
Oh, asante. Mungu asifiwe.
Na nafata habari yenyewe unaleta kwa usiku ya leo. Nataka uniombee kwa Mungu anipe ile nguvu nasema ya kusoma ile neno lake, neno la Biblia.
Ndio. Ndio.
Mungu anipe nguvu ya kusoma Biblia juu niko na uvivu sana kwa kusoma neno la Mungu.
Oh. Sasa dada Mado, umeokoka eh?
Nameokoka.
Unamwamini Yesu kama mwokozi wako?
Namwamini.
Ndio. Umeshaona katika kitabu cha Joshua ile nilisema eh? Inasema ya kuwa kitabu hiki Biblia iingie katika, iwe ni kitabu unafikiria dakika zote na saa zote, unanielewa?
Na.
Sasa tutaomba ili Mungu aweze kukusaidia. Tuombe basi.
Oh.
Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu, dakika ina saizi.
Hallelujah.
Baba, wewe ni Alfa na Omega wetu, hatuna kimbilio lingine bali wewe Yesu. Baba, ulisema mkiwa wawili mkiita jina langu nitakuwa pamoja nanyi. Bwana, ninatoa shangwe na shukrani dakika hii kwa kuwa nimekutana mimi na dada Mado. Yesu, ninaamini kuwa unasikia. Mfalme wa wafalme, mjaze nguvu na ujasiri. Yesu, yule pepo wa uvivu, yule pepo wa uzito, yule pepo wa kukataza yeye kufuata neno lako, Yesu, tunavunja kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunavunja, tunateketeza wewe pepo, ondoka, teketezwa na moto wa Roho Mtakatifu kwa uwezo wa jina la Yesu. Amina. Amina. Alo? Aya, dada naona imekatika. Naomba Mungu aendelee kumlinda na kumtimizia yale aliyoyataka. Ndugu, popote pale mlipo, ninaomba, huyu ni wakati wa kipindi cha Kiswahili, wakati wa kuomba maombi. Hakuna shida inayemshinda Mungu. Hakuna shida inayemshinda Mungu. Anasema lolote lile, lolote lile. Usiwe na moyo mgumu popote pale ulipo na kujutia ya kusema au kufikiria kipindi gani tena hiki. Hii ni habari njema, habari ya usalama, habari ya uponyi, habari ya kukuletea furaha katika mwili, roho na akili yako, habari ile itakayokufanya wewe ugeuke uwe mtu mpya, na kuwa mtu mpya unakuwa na matendo mapya na kazi zako zinaongoka katika maisha kwa uwezo wa jina lake Yesu. Asante Bwana. Dakika ina saizi, popote pale ulipoanza kuomba, anza kumwomba Mungu, toa shangwe na shukrani. Tumsifu Mungu kwa kipindi hiki. Tumsifu Mungu kwa maelekezo yote ametupatia leo katika maandishi yake. Yeye ni Alfa na Omega wetu.
Yeye ni Alfa na Omega wetu. Amesema katika maandishi ya kuwa vita yenu sio vita ya kupiganisha mwili, lakini ni vita ya kuvuta zile nguvu za giza toka kwenye sehemu za juu na sehemu za chini kwa uwezo wa jina la Yesu. Hakuna nguvu hata moja inaye nguvu. Ukiita jina la Yesu, kila goti linakunja na kila ulimi unatamka ya kuwa Yesu ni Bwana. Haleluya! Yesu ni Bwana. Haleluya! Mfalme wa wafalme, usifiwe Bwana. Ninainua jina lake usiku wa leo. Ninainua jina lako Alfa na Omega wetu. Oh, kimbilio letu ni wewe Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Ndugu, ninakuomba popote pale ulipo, piga simu ili tuweze kuzungumza neno la Mungu. Ukiwa na mahitaji yoyote yale, just piga simu ili tuweze kuongea, ili tuweze kubadili, ili tuweze kusaidiana katika shida zote. Na Mungu wetu aliyetupa ahadi ya ahadi katika maandishi yake, anayesema ya kuwa lolote lile mtakayoomba mimi nitatenda. Lakini mkiwa wawili, mkiwa watatu, inakuwa ni nguvu zaidi. Unaona katika Zaburi sura ya 91 ama 91 na mstari wake wa 7 anasemaje? Kwenye pande yako kutaanguka 1000, kwenye upande wa kulia kutaanguka 10,000. Wewe peke yako tu. Sasa mkiwa wawili, ukiangusha 1000, mwenzako anaangusha 1000. Ukiangusha 10,000, naye anaangusha 10,000, hizo ni 22,000. Sasa mkiwa watu watatu, wanne, watano, hiyo vita inakuwa ni vita ngumu na itakuwa ni vita ya ushindi. Sasa ninakuomba dada, popote kaka, popote pale ulipo, dakika ina size. Simu ziko wazi, unaweza kupiga ili tuweze kuwasiliana katika maombi. Usiwe na moyo mzito, nyanyua simu yako tuombe Mungu ili Mungu atusaidie tuweze kushinda. Huyu ni wakati wa kusimama